KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Jana kulikuwa na mechi Taifa Stars dhidi ya Morocco ambapo ilikuwa ni mashindano ya AFCON. Sasa kuna wale wanangu ambao ni wanangu wa kubeti bana, wanangu wa uwekezaji, sijui mmenielewa. Kuna wanangu ambao walikuwa wameipa Taifa Stars ishinde, lakini pia kuna wanangu ambao walikuwa wameipa timu ya Morocco iweze kushinda, sijui mmenielewa. Na watu wengi walikuwa wana believe kwamba wanasema kati ya Morocco pamoja na Tanzania kwamba Tanzania hawezi kutoboa dhidi ya Morocco. Na of course jana Tanzania amecheza mpira mzuri kinoma noma, lakini kwamba kwa yule ambaye alipata bahati ya kutazama mechi ya jana, of course refa alikuwa amezingua kinoma noma, lakini sio kesi kwa yeye ambaye ulikuwa unaishabikia kuonyesha uzalendo wa timu yetu ya taifa ya Taifa Stars. Of course tumecheza mpira mzuri, lakini pia sio kesi. Sasa kwa wale wanangu ambao ni wawekezaji, wazee wa kubeti, sijui mmenielewa, watu wengi sana walikuwa wamebeti kwa timu ya Morocco, lakini pia wengine walikuwa wamebeti kwa timu ya Taifa Stars kuonyesha uzalendo na vitu kama hivyo. Sasa msanii kutokea Tanzania, namzungumzia Simba la Masimba Dangote, Diamond Platnumz, of course alikuwa amebeti jana kwenye mechi hii ya Taifa Stars dhidi ya Morocco. Alibeti kiasi cha shilingi milioni 2 bana, aliipa kwamba Tanzania iweze kushinda dhidi ya Morocco, na alidai kwamba wanae wengi sana walikuwa na mkataba na usiweke milioni 2 kwa Tanzania, hatuwezi kutoboa, hatushindi, umeelewa? Lakini akasema ngoja mimi niweke hivyo hivyo kama kuonyesha tu uzalendo wa timu yangu ya taifa, Taifa Stars. Bana, ndugu yetu kaweka milioni 2 yake pale, sio kesi. Alafu dakika za mwisho ndio hivyo bana, umeona tumekosa bana mwanangu, sio kesi. Alafu milioni 2 ya Mnyamwezi imeenda bana, la Simba la Masimba, lakini sio kesi kwa sababu kaonyesha uzalendo na vitu kama hizo. Sasa mwanangu, niambie kwa mechi ya jana dhidi ya Morocco pamoja na Taifa Stars, niambie ulibeti kiasi gani?
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.